Shalom. Leo nimekuja tena kwa mara nyingine ambayo nataka tuzungumze kwa habari ya mafanikio au kufanikiwa. Sasa iko hivi, mafanikio yoyote unayoyaona ni sauti. Mafanikio yanakuja na sauti. Hakuna mafanikio yasiyokuja kwa njia ya sauti. Kila mafanikio ni sauti. Ukiona mtu amefanikiwa, jua kuna sauti ameisikia. Ukiona mtu ameinuliwa, jua kuna sauti ameisikia. Biblia inatuambia katika kitabu cha Yeremia 22 mstari wa 21 kwamba nilisema nawe wakati wa kufanikiwa, lakini hukutaka kusikia, manake ulikataa. So watu wengi unawaona hawajafanikiwa, kuna sauti wamekataa kuisikia, na ile sauti wanavyozidi kukataa kuisikia ndivyo wanavyozidi kupotea kwenye mafanikio wanayotakia kufika. Kuna watu ambao desturi zao zimekuwa ni za kupuuza yale maneno ambayo Mungu anayasema kwa ajili yao. Desturi yake imekuwa ni ya kudharau kile Mungu ambacho anakizungumza, na ndiyo maana unakuta kwamba hawezi kufanikiwa, anasafa kwa muda mrefu. Lakini kumbe siri ya mafanikio ni kusikia. Hakuna mafanikio yanayokuja bila sauti. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa kwanza anasema, itakuwa utakaposikia kwa bidii kufanya maagizo yote nikuagizayo hivi leo, utafanikiwa mashambani, utafanikiwa na mjini. Kumbe kila mafanikio yanayokuja ni sauti. Usiache kusikia sauti ya Mungu, utaona matokeo makubwa kwenye maisha yako. Chochote ambacho Mungu anataka kufanya kwako, lazima atasema kwanza. Ndiyo kanuni yake. God bless you.